Hii ni Wasafi Media na hapa ni kata Ikukwa katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya, ambapo mkuu wa wilaya ya Mbeya Dr. Rashid Chuachua akiongozana na mbunge wa jimbo la Mbeya vijijini, huyu ni Oran Manase Njeza, ambao wamefanya ziara hapa wakizungumza na wananchi, ambako ni kusikiliza kero mbalimbali kutoka kwa wananchi hawa. Miongoni mwa kero zilizoibuliwa hapa ni kutokuwepo kwa umeme, maji sambamba na hali ya usalama katika kata hii. Hii ni Wasafi Media na mimi ni Enoch Simon.
Kuhusiana na mradi wa maji, nakumbuka mwaka jana alipokuja mkuu wa mkoa Albert Chalamila, tulikuwa kwenye mkutano kama huu, alitamka kwamba kuna fedha ambazo zimetolewa na serikali karibu milioni 97. Kwa hiyo na mimi nitaongezea, ndivyo tulivyokuwa tumenukuu kama wananchi, lakini kufikia hapo mpaka leo hii hakuna kilichoendelea. Naomba isiwe kama maneno. Tuna uhitaji wa maji kweli kwenye kituo chetu cha afya. Ni mara nyingi sana watu wengine wanatudanganya, isije ikawa ni uongo tena, maana mnatudanganya.
Yangu naitwa Freddy Festo Njeeka. Nataka nizungumze swala la umeme. Swala la umeme ni kwamba kuna watu wamewahi kuja kupima pale Simboya. Wakapima wakasema kuna nguzo 20. Nguzo 20 hizo zikatembea kama kabarabara tu. Na ile ikawa ni kero sana kwetu sisi watu wengine, kwa sababu umeme Simboya ni uhitaji wa watu wote. Sasa ilipotembea kama kanjia, ukafika sehemu tu ukaishia hapo hapo, ikaonekana basi ni kero kubwa sana, kwa sababu kama mtu ana hamu kupata kitu alafu kitu hakikufikii kwa wakati, tunajisikia vibaya kwa ujumla. Ndio hapa ambapo tunasema serikali yetu wakati mwingine inakuwa na ahadi za uongo. La pili, mkuu wa wilaya, ni kwamba tunashukuru kwa serikali yetu ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa serikali, anahangaika sana kutafuta fedha kwa ajili ya maendeleo mbalimbali. Hasa mimi nizungumzie swala la barabara. Mara ya kwanza ametuambia barabara ya Mjele Ikukwa kuna kilomita 19 zitatengenezwa. Lakini baadaye imekuja tena taarifa ya kusema kutakuwa na kilomita 17. Lakini sasa mkuu wa wilaya, ukiangalia barabara ilivyotengenezwa kutoka Mjele mpaka sijui wapi hapo polini, wala haijatengenezwa kulingana na vile ilivyokuwa inazungumzwa. Sasa kama serikali inatafuta hela, alafu hela zenyewe hizo wala hazifanyi kazi inavyotakiwa, sisi moja kwa moja tunahisi kwamba hela zinaenda kwenye mifuko ya watu.
Mbolea imeshapanda, tunayo mahindi ndani yamejaa, vihenge vimejaa. Kwa kuuza hakupo, wanaonunua mahindi hawapo. Mahindi tunayo, bei yenyewe wanasema mahindi, mtu anachukua debe kubwa anasema haya mahindi ninanunua kwa shilingi 4,000. Je, ya 4,000 hiyo itanunua mbolea? Na mbolea ndiyo imepanda. Je, mbolea hiyo itanunuliwa kwa bei hiyo? Umekuwa na ekari 5 afu na junia 2 ndani. Junia 2 je, zitafanya kazi kwa kununua mbolea wakati mbolea imepanda bei? Ndio kilio changu ninachokililia sana. Nalilia kwa mazao tunayolima.
Simboya ni miongoni ya vijiji 114 katika wilaya ya Mbeya vijijini ambavyo viko katika mipango ya kuwekea umeme katika kipindi cha mwaka 2021-2022. Mradi huu utachukua miezi 18. Kwa hiyo tunategemea kuanzia mwezi ujao na kabla ya mvua huu mradi utaanza kutekelezwa. Sasa kwa nini nguzo 20? Lengo la serikali ilikuwa ni kufikisha umeme kwenye vijiji vyote ambavyo havina umeme. Kwa hiyo baada ya hapo tutaanza sasa miradi ya ujazilizi, kwa maana kwamba kwenye vitongoji ambavyo vitakuwa havijafikiwa na umeme vitafuata baada ya kuwa huu mradi umekamilika.
Thamani ya mradi ni milioni 286 na tulishaiweka kwenye bajeti ya mwaka 2021/22 na imepita, na sasa hivi tunasubiri tuanze utekelezaji mara moja, na tunategemea mkandarasi ataanza kazi mwezi wa 12 mwanzoni katika mpango wetu tuliopanga. Na utekelezaji huu utahusisha vijiji vyote viwili, Simboya na Ikukwa, na tutapeleka kwenye taasisi zote za serikali pamoja na kwa wananchi ambao wanaweza kujiunganishia majumbani kwao pamoja na kujenga vituo 17.
Katika vijiji vyote viwili.
Tunataka tuibadilishe Ikukwa. Ikukwa ibadilike. Ikukwa iwe mjini, na hapa itakuwa senta kubwa mno. Wewe unavyoona inavyopasuliwa hiyo milima, hiyo milima ni kuiunganisha Ikukwa na dunia ingine. Hapa inawezekana badala ya sasa hivi kusubiri mabasi, si ajabu zikawa zinakuja daradara, hata bajaji zitakuja kutoka mjini. Kwa hiyo matatizo tena yale ya kusubiri magari siku nzima, nina imani hayatakuwepo. Ndugu zangu, tunataka tuiunganishe Ikukwa na dunia yote. Kwenda Mbalizi siwe shida, kwenda Mbeya jiji siwe shida. Nyie ni kujinoma, mlime vizuri, bei ya mbolea iwe ndogo na bei ya mazao iwe kubwa, na hili ndio lengo letu. Mheshimiwa DC, umekuja mwenyewe. Tumejenga hiyo hospitali kwa bilioni zaidi ya bilioni 1 na milioni 200. We mwenyewe umeitembelea leo. Tunakuomba, pale kuna vifaa ambavyo vinatakiwa vitumike. Hawa wananchi wasiende tena kwenye hospitali za mjini, shughuli zote ziishie Ikukwa. Hebu tunaomba utufungie umeme mara moja, hivyo vifaa vianze kutumika.
Nimeambiwa kuna changamoto ya umeme katika kituo kile. Nilipoelezwa tu changamoto hii, nimetoa maelekezo leo kwamba kabla ya mwezi wa 12 lazima umeme uwake kwenye jengo lile. Nimeambiwa kwamba walishakuja viongozi wakaona changamoto ile, lakini mpaka leo bado tatizo hilo halijatatuliwa. Nataka niwaambie, chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabla ya mwezi wa 12 umeme unawaka pale. Changamoto kubwa mnayoipata katika kusafiri kuelekea mjini kupeleka mazao yenu, ameleta fedha shilingi milioni 279 kwa ajili ya ujenzi wa hiyo barabara.